Wa Asam Online TV, leo tupo Mombasa, wilaya ya Magharibi B, ambapo kuna ufunguzi wa maabara mpya ya ZFDA, ambapo mheshimiwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais mstaafu Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi. Na kusihi ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa ufunguzi huu.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kuwepo hapa leo katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa jengo hili kubwa zuri lenye kumeremeta la ZFDA. Pili, nishukuru uongozi wa Wizara ya Afya na ZFDA kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Nimefarajika sana kwa uamuzi wao huo. Lakini tatu, niwapongeze sana wajenzi wa jengo hili wakiongozwa na mjenzi wao Mama Kara. Mama Kara mimi namfahamu sana kwamba ni mama mahiri, ni mama mahiri mchapakazi. Tunakushukuru sana pamoja na kampuni yako kwa kutujengea jengo hili. Lakini pia niwapongeze wafanyakazi wa jengo hili. Mkuu wa mkoa ameshamaliza kila kitu. Wafanyakazi wa jengo hili ni wa viwango. Sijui mkurugenzi na wewe uliwapima ukaona kweli wa viwango? Maana kama tayari mkuu wa mkoa akishasema wafanyakazi hapa ni wa viwango, basi hongera sana mkurugenzi. Leo tumekusanyika hapa kufungua jengo letu hili la kisasa lenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya maisha yetu na afya zetu. Nimelitembelea jengo hili kuanzia ground floor mpaka ghorofa juu. Nimeona vifaa, ni kweli vifaa vya kiwango, vifaa vizuri, na mimi naomba sana sana sana, kwa sababu wafanyakazi wa jengo hili ni wa viwango, basi walitunze jengo hili liwe kama hivi tunavyoliona leo. Wavitunze vifaa vilivyomo humo ndani viwe kama tulivyoviona leo, ili iweze kututumikia zaidi siku nyingi. Nimeziona precautions nyingi sana walizoziweka pale, kwamba ukiingia na jengo lile uvae viatu gani, uvae koti gani, ufanye nini. Hili lote kwa sababu ya kuprotect vifaa vilivyomo ndani. Kwa hivyo mimi naomba ile isiwe leo tu, protection ile ni lazima, kwa sababu ndio mnasema wakiingia wadudu sijui washuka chini huko wataharibu vifaa. Sasa tuendelee kushikilia utaratibu huo huo kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi anakwenda kwa mujibu wa taratibu mlizojiwekea wenyewe. Navaa viatu vile kama nilivyonifundisha mimi leo, navaa lile koti na kadhalika na kadhalika, ili vifaa vile visipate virus kutoka nje, liendelee kutumika vizuri. Vifaa vya kisasa na vifaa vile nimeambiwa bei, nimeona kifaa kimoja bei yake ni dola milioni ngapi?
Dola 300,000, milioni 300,
Milioni ya?
milioni 300 Tanzania shillings.
Kifaa kimoja kinagharimu milioni 300 shilingi, sio pesa kidogo. Na hilo ni hicho kifaa kimoja tu.
Lakini mle kuanzia ghorofa chini mpaka juu vimejaa vifaa vya aina hiyo. Kwa hivyo tujue serikali imegharamika kiasi gani katika kugharamia vifaa vile kwa ajili ya kutunza afya zetu, kwa sababu tukila chakula kibovu, mchele mbovu, tukila unga mbovu na vifaa na vitu vingine vibovu vibovu ambavyo havikupimwa hapa kuhakikisha kwamba vinafaa kwa binadamu, tutakuwa tunajiharibia afya zetu wenyewe. Afya kuharibika ni kitu kimoja, lakini afya kuitengeneza sasa ndio kitu kingine, na gharama ina gharama anayeumwa, gharama kwa matibabu. Kwa hivyo serikali tunaitia gharama kununua madawa na kununua vifaa mbalimbali vya kutibia kwa sababu tu ya kula kitu kibovu. Kwa hivyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba vyakula tunavyokula ni vyakula vya viwango, vimepita hapa na vishathibitishwa. Na tunaomba sana wafanyabiashara wetu, tumetoka mbali mpaka tukapata jengo hili. Miaka ya 70 mpaka 80 Tanzania ilikumbwa sana na uhaba wa fedha au uchumi wake ulikuwa umedorora mno, ikawa bidhaa zina tabu, hazipatikani kwa sababu zilikuwa haziagizwi, kwa sababu ya uchumi wa nchi yetu ulikuwa mdogo sana, fedha za kigeni zilikuwa hazipo. Mtanzania akionekana na dola 1 au dola 10 kesi. Lakini mwaka 84 nakumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi akateuliwa kwa rais wa Zanzibar. Yeye ndio alianza kufungua biashara hapa, akafungua biashara hapa, na mwaka 85 alipokuwa rais bara au wa jamhuri ndio akafungua biashara kwa nchi zote. Yeye alisema, nimechoka kwamba kila nikienda nje na kwenda na begi tupu, begi tupu, halina kitu, labda nguo zake mbili tatu za kuvaa, lakini akirudi begi lile limejaa Colgate, limejaa sabuni, limejaa vifaa vya kusafishia vyoo, vitu kama hivyo, kwa sababu nyumbani hapa vilikuwa havipatikani. Mchele, unga, sukari tulikuwa tunaviita bidhaa adimu, kwa sababu vilikuwa havipatikani. Kwa hivyo Mzee Mwinyi alipokuwa rais Zanzibar mwaka 84 akatoa kibali kwa wafanyabiashara wote wanaweza sasa hivi kuagiza vitu kuingiza nchini, na yeye hatamuuliza mfanyabiashara yoyote dola kapata wapi. Maana hilo lilikuwa kikwazo kingine hicho. Kwa hivyo kila mfanyabiashara alipewa ruksa, na ndio maana Mzee Mwinyi akaitwa mzee wa ruksa. Mzee Ruksa akatoa kibali kwamba mfanya biashara yoyote sasa hivi ana uhuru wa kuagiza chakula au bidhaa yoyote kutoka nje. Sasa wakati ule, kwa sababu tulikuwa hatuna bidhaa nzuri, hatuna bidhaa za kutosha, tulikuwa yanaingia mabidhaa tu, ndio ikaamuliwa kuundwa chombo hiki kama walivyoeleza. Walianza kitengo hiki kufungua kule kwenye kontena Vuga kule, wakatoka kule wakaenda kwenye Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja kule hospitali sio ile kiwanda cha madawa. Wakatoka kule kulikuwa kuna kiwanda cha madawa kinajengwa, wakahamia huko tena, na bahati nzuri pale wakahamishwa kwa sababu ilikuwa nataka kujenga hospitali kubwa, ndio wakahamia hapa tena. Sasa hapa palikuwa pana hiyo kiwanda cha kupiga cha Khairia, palikuwa pana mgogoro kidogo hapa, tukajaribu kuingilia kati mpaka eneo hili tukalipata, ndio ukaanza ujenzi huu. Kwa hivyo ninapongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka jengo hili leo tunaliona limesimama vizuri, linavutia. Muhimu tulienzi tu, liwe zuri, liendelee, tuendelee kulitumia miaka nenda miaka rudi. Mzee Mwinyi wakati mmoja alisema sisi wa Tanzania tunapenda vitu vizuri, tunapata vitu vizuri, kuvimaintain sasa ndio kwa shida. Na jambo najenga barabara safi sana Mgongo wa Ngisi, baada ya siku chache barabara ile mashimo matupu. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuzimaintain. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tusikubali kwa jengo hili. Tukiona pahala kidogo pana leta rabsha rabsha, tupatengeneze haraka. Tukiona mashine yetu fulani imeleta tabu, tuitengeneze haraka. Ndivyo tutaweza kusurvive na ndivyo tutakuwa na hakika kwamba vitu vyakula vinavyotoka humu kwa kweli ni vya viwango. Mheshimiwa Waziri, mimi jambo ambalo napenda kulisisitiza sana sana ni nidhamu wafanyakazi. Mahala popote pale wafanyakazi lazima wawe na nidhamu, ndivyo kazi zetu zitakwenda vizuri. Ndugu wananchi, haya ni maendeleo makubwa, na mimi nimpongeza sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea maendeleo haya makubwa katika muda mfupi. Eneo hili tumezunguka nalo sana hili kabla ya kuweka jengo hili. Tukabahatika tukaweka jengo dogo, lakini Dr. Mwinyi akaja akasema tumalizeni hili jengo, akatoa fedha kama ilivyoelezwa. Tumelimaliza jengo hili na leo liko linatusaidia. Niwashukuru tena kama walivyotangulia kusema wenzangu, wakala wa majengo ZBA kwa mchango wao mkubwa wa jengo hili mpaka jengo hili limekamilika. Naamini haikuwa kazi rahisi kwao, lakini wamefanya kazi hii kwa umahiri sana mpaka tumefikia leo tunalifungua. Lakini nataka nirudie tena kusema kwa pamoja na jengo hili kwa zuri na wafanyikazi wake kuwa wa kiwango, lakini vifaa lazima vitunzwe, jengo litunzwe, na kwa sababu lina Vifaa vya kisasa vya kimataifa na kazi ifanyike kimataifa. Fanye kazi kwa bidii, kwa uhakika na kwa haki. Mara nyingi wanasikia umegundulika mchele mbovu, sukari mbovu, unga mbovu. Vitendo vile vifanyike kwa haki, sio kwa kumwonea mfanyabiashara au kumkomoa mfanyabiashara fulani. Tuhakikishe kwamba kweli chakula kile hakifai na mwenyewe anathibitisha kwamba kweli hakifai kabla ya kwenda kukichoma moto. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba jengo hili litaendelea kutunza afya zetu kwa haki kabisa bila ya kumwonea mtu mfanyabiashara yoyote. Na naomba wafanyabiashara wanapokwenda nje huko, maana wafanyabiashara wengine watundu wanaweza kuleta chakula tayari au dawa tayari isha expire, lakini anabadilisha tu kwenye tagi pale. Naamini kabisa ZFDA hawatakubali hilo, wataliangalia vizuri. Nilikuwa nasikia mimi huko nyuma kwamba mfanyabiashara anakwenda kwenye nchi moja anataka mchele, au ukiangalia hivyo na hao kwa Tanzania unafaa. Maana imekuwa kama vile Tanzania hatujui kula vyakula vizuri. Mabadilisho ile ndani hii expiry date inabadilishwa, ukija huko na unaonekana mchele mzuri. Lakini hili tuliangalie mkurugenzi. Yalikuwa yakifanyika huko na nchi yenyewe mimi naijua. Sasa tujitahidi sana kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu tunapokwenda nje kununua bidhaa kwa ajili ya kuliwa na Wazanzibari na Watanzania, inaleta bidhaa nzuri ambazo hazitaathiri afya zao. Wanasema tahadhari kabla al-athari. Ukipata athari unakuwa shida. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba vyakula vyote tunavyotumia vizuri ambavyo vinafaa kutumika kwa binadamu. Dawa hivyo hivyo, mchezo ambao umetuonyesha dawa kweli yangu, kwani kama unakula dawa alafu haiyayuki huko tumboni ina faida gani? Ukienda msalani inatoka vile vile kama ule meza. Sasa ina faida gani kwa mwili wako? Kina mama tumeambiwa, tumetolewa mfano hapa na mwigizaji wetu hapa, anasema kama unatumia vipodozi vibaya uso wako unakuwa kama na kwa muda kama uko kama hivyo na kwa talaka. Sasa tujitahidi sana kina mama mtumie vipodozi vizuri ambavyo ya viwango vipita hapa vikapasishwa kwamba hichi kinafaa. Maana siku hizi kuna miti wananao siku hizi kina mama wajanja sana. Kuna miti wanaichukua sijui wanaifanya fanyaje sijui wanachokaa sijui na ghasia gani. Mama ngozi yake anajuta, lakini baadaye na kwa majuto mjukuu. Kwa hivyo kina mama mjitahidi na nyinyi kuhakikisha kwamba vipodozi mnavyotumia ni kweli vipodozi vizuri. Na hapa na mkuu wa mkoa akishasema hapo, kina mama wanafanya kazi huku ni wakina mama wa viwango. Kwa hivyo muendelee kwa hivyo hivyo wa viwango. Msijiharibu haribu. Msijiharibu haribu uso ukawa una mabaka mabaka kama mamba vile.
Mheshimiwa Waziri, nia ni kuja kufungua jengo letu hili na tushafanya kazi hiyo, na kwa sababu ya muda nikushukuru sana kwa kunialika. Nishukuru sana ZFDA kwa kunikaribisha vizuri kwenye jengo lako na kunipa maelezo yote. Niwashukuru wasanii wetu. Nimshukuru sana msoma Qur'ani, ametusomea Qur'ani akatafsiria. Kwa sababu tunaelekea kwa mwisho wa mwaka, leo tarehe 23, baada ya siku 7 tunaingia mwaka mpya 2024. Tuombe dua sote tulioko hapa tuuone 2024. Na mimi natakia heri na baraka na fanaka katika mwaka mpya wa 2024. Wajane wapate waume, wajane wanaume wapate wake wazuri, waume wa viwango na wake wa viwango. Najua sio kazi kubwa sana, sio kazi ndogo kupima mtu wa kiwango vipi, lakini mkuu wa mkoa akishatuambia wote hapa ni wa viwango. Kwa hivyo nishukuru tena walikuwa wenzangu kwa kuja, niwashukuru wote wanaotusikiliza, na mimi nikuombeeni safari njema za kurudi nyumbani. Na kwa sababu tupo wakati wa kufungua, tumekata utepe tu pale. Sasa hivi natangaza rasmi kwamba jengo hili la ZDFA limezinduliwa rasmi.